Hello mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo katika kuendelea kupata habari za michezo, tuko na michezo ambayo ilichezwa siku ya jana ya Disemba mwaka huu wa 2022 katika viunga vya nchi ya Qatar kwenye michuano ya kombe la dunia FIFA World Cup, michezo ambayo iliteka hisia za watu wengi kuitazama na kupata matokeo yake, ikihusisha michezo miwili ya timu za taifa. Mchezo wa mapema ulikuwa ni kati ya timu ya taifa ya Brazil versus timu ya taifa ya nchini Croatia. Katika mchezo huu timu ya taifa ya Brazil iliweza kutoka katika hatua hii ya robo fainali katika mchezo huu ambao ulichezwa kuitafuta nafasi ya nusu fainali, ambapo timu ya taifa ya Croatia iliweza kuingia katika hatua ya nusu fainali siku ya jana kwa ushindi ambao ulihusisha mikwaju ya penalty, ambapo katika dakika 90 za mchezo waliweza kutoka bila bila na kuongezewa dakika 30 zilizokamilisha dakika 120 walizotoka sare ya 1-1 na kufanya kupewa mikwaju ya penalty, ambapo katika penalty ambazo zilichezwa timu ya taifa ya Croatia iliweza kushinda penalty nne dhidi ya timu ya taifa ya Brazil ambayo ilishinda penalty mbili na kuifanya timu ya taifa ya Croatia kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali. Ni kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Brazil kuandika rekodi mbaya baada ya kutandikwa na timu ya taifa ya Croatia katika michezo ambayo walikuwa wakikutana huko nyuma kwenye ligi tofauti tofauti. Timu ya taifa ya Brazil ilikuwa ikionyesha ubabe dhidi ya timu ya taifa ya Croatia. Mnamo Agosti 17 mwaka 2005 katika michuano ya Interfriends iliyowakutanisha timu ya taifa ya Brazil dhidi ya timu ya taifa ya Croatia iliweza kutoka sare ya 1-1. Juni 13 mwaka 2006 katika michuano ya FIFA World Cup Brazil dhidi ya timu ya taifa ya Croatia, Brazil iliweza kushinda goli 1-0. Mchezo mwingine ilikuwa ni Juni 12 mwaka 2006 michuano ya FIFA World Cup Brazil dhidi ya Croatia, Brazil iliweza kushinda magoli 3-1. Walikutana tena Juni 3 mwaka 2018 katika michuano ya Interfriends ambapo Brazil iliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Croatia. Katika mwaka huu wa 2022 kwenye michuano ya FIFA World Cup katika nchi ya Qatar, tunashuhudia kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Brazil inatolewa katika michuano hiyo ya kombe la dunia katika hatua ya robo fainali kwa kutandikwa katika mikwaju ya penalti goli 4-2. Aisee, ni huzuni sana kwa timu ya taifa ya Brazil. Tumeshuhudia wachezaji tofauti tofauti wakidondosha chozi uwanjani baada ya mchezo huo kumalizika, akiwemo mchezaji Neymar Jr ambaye kwa siku ya jana ameweza kufikia rekodi ya mchezaji wa zamani wa timu ya taifa hiyo ya Brazil Pele ambaye aliweza kuifungia timu ya taifa hiyo magoli 77. Mchezaji Neymar Jr kutokea timu ya taifa ya Brazil siku ya jana baada ya kushinda goli la utangulizi katika dakika za nyongeza 30 aliweza kufikia rekodi hiyo ya mchezaji wa zamani Pele ya kuifungia timu ya taifa hiyo magoli 77. Tukigeukia mchezo wa pili ambao ulikuwa ni kati ya timu ya taifa ya Uholanzi versus timu ya taifa ya Argentina ambao pia uliweza kuchezwa mpaka dakika 120 baada ya dakika 90 kutoka sare ya 2-2. Katika mchezo huo pia mchezaji kutokea timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi aliweza kutupia goli katika dakika ya 85. Timu ya taifa ya Argentina iliweza kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali baada ya kuitoa timu ya taifa ya Uholanzi kwa kuitandika katika mikwaju ya penalti magoli 4-3. Katika upande wa kwanza wa michuano hii ya kombe la dunia tayari tumeshapata timu mbili ambazo zitakwenda kushiriki katika hatua ya nusu fainali akiwemo Croatia pamoja na Argentina. Kwenye upande wa pili kuna michezo ambayo itaendelea kwa siku ya leo katika hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali ikihusisha timu za taifa. Timu ya taifa ya Morocco itachuana na timu ya taifa ya Portugal majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Al Thumama. Majira ya saa 4 usiku itakuwa ni kati ya timu ya taifa ya England versus timu ya taifa ya Ufaransa katika uwanja wa Al Bayt Stadium. Hii ilikuwa ni kati ya kuichambua michezo ambayo ilicheza siku ya jana na michezo ambayo itacheza siku ya leo katika michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar. E bwana, ulikuwa ukiangalia video hii kutokea hapa Manyuz TV, usiache kuendelea kufuatilia videos ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka katika channel yako pendwa kabisa ya Manyuz TV. Tukutane baadaye kutokea hapa, sina la ziada kwa sasa. Usiache kusubscribe ili kuendelea kupata stories kama hizi kila wakati. Tukutane baadaye, endelea kuenjoy.